Sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo. Magufuli oye! Lakini mpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kutenga eneo la zahanati ndio lianze kupelekewa umeme. Hongera sana Mheshimiwa mbunge. Zahanati itahudumia wananchi wote hawa. Hii zahanati imekaa kwa takriban miaka 9 haijaunganishwa umeme. Hongereni sana wananchi. Hongera sana Mheshimiwa wilaya. Mheshimiwa mbunge, hongera sana. Sasa tumewasha umeme hapa. Angalizo langu kwa watu wa TANESCO, umeme usikatike. Umeme usikatike zahanati hii na maeneo ya Mpwapwa. Ninajua kuna changamoto, tunajenga line na substation kule Mbande ili kufanya umeme uwe imara. Tutahangaika kidogo kwa sasa hivi, lakini ndani ya muda mfupi tutakamilisha. Sasa wakandarasi wangu jipangeni, umeme usikatike katika maeneo haya. Igoji oye! Ndugu zangu, hongereni sana, nimefarijika sana kwa zahanati hii kuwashiwa umeme.
Juhudi tunaziona, umeme kutuletea, kweli tunajivunia.
Mheshimiwa mbunge amesema, Mheshimiwa diwani kasema kwamba kuna vitongoji vimeachwa, kuna vijiji vimeachwa, inawezekana kuna kata imeachwa. Nataka niwaambie wananchi wa Igoji, huu mradi unaoendelea ambao ulishaanza nchi nzima na katika mkoa wa Dodoma na wilaya yetu ya Mpwapwa unaendelea, hakuna kata itakayorukwa na wala hakuna kijiji kitakachorukwa na hakuna kitongoji kitakachoachwa. Igoji safi. Kwa hiyo mkandarasi na msimamizi wa mradi REA kalisimamie hilo. Weka wakandarasi, hakikisha kila kata vijiji vyake vyote vinapelekewa umeme huu wa REA. Hakikisha kwenye kila kijiji vitongoji vyake vyote vinapelekewa umeme na kaya zake zote. Nataka niwaambie wananchi wa Igoji wote, nimeshapata taarifa wakandarasi wako hapa, na mimi nimesema hawataondoka hapa. Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Ndugu mwenyekiti, wakandarasi wako hapa. Maelekezo yangu kwa mkandarasi ambayo nakuomba uyasimamie ni matatu tu. La kwanza, kuanzia sasa, kwa vile nimekuja hapa, huyu mkandarasi aongeze vibarua kwa kuchukua vibarua wa hapa hapa Igoji ndio wafanye kazi, walipe ajira. Hayo ndio maelekezo yangu. Utamwambia mimi sijui Kihindi na yeye hajui Kiswahili, lugha gongana. Ninachotaka ni kwamba wasiondoke hapa, lakini la kwanza ni kuchukua vibarua hawa, achukue vijana wa Igoji awalipe mshahara, wafanye kazi haraka. Umeme ni biashara, lakini umeme ni uhai na umeme ni usalama. Wako wananchi walikuwa wanashindwa kulipia umeme huko nyuma vijijini kwa sababu ya gharama, mara 177,000, mara 322,000. Sasa meneja wa TANESCO, mkurugenzi mkuu, na hapa nimesikia sikia vinong'ono hiyo, watu wana mashaka. Tunatekeleza mradi wa REA nchi nzima, kupeleka umeme vijijini nchi nzima na vitongoji wake. Kwa hiyo bei ni moja, ni 27,000 tu basi. Naomba ulizingatie mzee, na ndio maana nimekusimamisha wewe TANESCO nchi nzima huko hapa. Mimi nisingependa kushikia mara inawezekana Igoji A kuna 27, Igoji B 177,000, wala Kijani wala Tambani wala unapoita mzee wako Jimboli na maeneo mengine, bei ni moja. Mahala pote vijijini bei ni shilingi 27,000. TANESCO lisimamie. Hayo ndio maelekezo natoa hapa Igoji. Nimesikia wananchi wa Igoji wana wasiwasi kwamba mradi ukiisha wengine mtalipa 177,000. La hasha, wote bei ni moja, 27,000 basi.